Twende katika baadhi ya hadithi. Ndugu zangu, nakuombeni na wale ambao mnaonifuatilia kupitia Darsa TV ambao mpo online duniani na wengine wananifuatilia kupitia Mtoro TV wapo online, naomba tuchukue faida za kumtaja Mwenyezi Mungu. Na kila nitakapotaja hadithi hapa nitaitaja ni wapi inapopatikana. Maana yake kuna watu wengine wanasema haijathibiti hiyo, hiyo haipo. Yaani unaweza kumkuta mtu kaweka muhadhara anashughulika na kuanza kushughulika na hiyo haipo, haipo. My friend. Ha? Waarabu wanasema inta tudai waqtaka bibalash ya am. Mafish kalam kalam fadhi. Sawa. Hebu chukua hii hadithi ya kwanza. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah, kalimatani, nyiradi mbili, maneno mawili, khafifatani ala lisan, ni mepesi kuyatamka kwenye ulimi, mepesi sana kuyatamka kwenye ulimi. Mtume anasema, lakini thaqilatani fil mizan, maneno haya mawili ukia uzito, thawabu zake ni mazito, yani mzani unadidimia. Habibatani ila rahman, maneno haya mawili, nyiradi hizi mbili zinapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ipi uradi gani huo? Subhanallahi wa bihamdihi, ya kwanza, subhanallahi alazim. Rawahu al-Bukhari fi sahihi fi kitab al-iman, hadithi ipo katika Sahih Bukhari kitabu al-iman, babu idha qala wallahi la atakallam al-yawm wad-da'awat. Pia vile vile katika Sahihu Muslim katika kitabu dhikri wa dua, babu fadlu tahlil wa tasbih, hadithi 2694. Kwa hiyo maneno mawili haya, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, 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 subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Una khiari kuimba kwa kuleta naghma, unajisikia mwili unasisimka, na unaweza ukausoma tu hivi hivi, subhanallah bihamdihi subhanallah alazim, subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Hakuna bifu ndugu yangu, sawa, hakuna bifu. Kwa hiyo huu maneno mawili mepesi, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, mepesi sana sana. Chukua uradi huo. Hiyo ni hadithi ya kwanza katika Sahih Bukhari na Muslim.